Wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Nimewakamata, ninakwenda kuwahoji kwa kina. Sitaki kusikia mambo yanayosikia maeneo mengine ya ofisi za vyama au mali zingine za vyama kwamba zinachomwa. Kwa hiyo mazingira waliokuwa nayo ni mazingira hatarishi, na sasa hivi namsaka Abraham Halfan Kange ambaye ameshindwa, jina lake alikurudi. Taarifa za kiintelijensia ambazo ninazo zinaonyesha yeye ndiye anahamasisha makundi hayo kupita na kupinga na kusababisha mazingira ambayo yanaweza kutokea uvunjifu wa amani. Sitaruhusu, narudia, sitaruhusu chama chochote mtu akishindwa, ndio mfumo wa demokrasia katika vyama husika, jina kama halikurudi. Sitaruhusu aorganize watu wa kuleta mazingira ambayo yanataka kutishia amani katika eneo langu. Narudia tena, sitaruhusu. Na hao nimewakamata na wahoji kwa kina bila kujali wao ni wa chama gani. Naelewa ni wa Chama cha Mapinduzi, lakini jina lililorudi ndio lile. Ni lazima watulie, wakubaliane na mfumo, na ndio demokrasia.
Cha na wateule wenzangu wa wilaya ya Ilemela, katibu wangu wa chama wilaya ya Ilemela akapokea simu kutoka kwa katibu wa mkoa, akasema kata mbili ambayo ni kata ya Nyamanoro na kata ya Kitangiri zisitishwe, barua zake zisitolewe, kuna maelekezo mengine. Kwa maana hiyo tukaacha kupewa fomu, wilaya zingine zikapewa fomu, tukaondoka tukaenda mkoani. Lakini tulipofika mkoani, tukafika kwa katibu wa mkoa akatuelezea kuna
Huwezi kusema kuwa ni mtu alipitishwa na chama wakati hajapewa barua ya uteuzi. Nadhani huu ni utaratibu wa chama. Sasa labda viongozi wa chama wanaweza wakaliongelea hilo. Nisingekuwa nakubalika, nisingeongoza kwenye kura za maoni. Kura za maoni mimi ndio nimeongoza. Sasa ukisema kuwa sikubaliki, sikuelewi, kwa sababu mimi ndio nimeongoza kwenye kura za maoni. Na fuata taratibu zote za chama na kwenda kuchukua fomu ya serikali nirudishe kwenye chama na taratibu nyingine ziendelee.
Kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.